Magari zaidi ya 100 pamoja na abiria zaidi ya 200 wamekwama kwenye tope kwa zaidi ya saa 12 wilayani Kilindi mkoani Tanga baada ya barabara kuharibiwa na mvua inayoendelea kunyesha. Kutoka Kilindi, Tanga, Kasim Sonyo na taarifa zaidi.
Kamera ya ITV imefika eneo la tukio mapema leo asubuhi na kukuta msururu mrefu wa magari hayo, huku abiria pamoja na madereva wakizungumzia hali hiyo.
Kwa kweli tunateseka sana kwa sababu si tupo tangia jana usiku na kuna wenzetu pia tumewakuta, na hapa kama hivyo zilikuwepo kama gari 100 na sasa hivi zimetoka kidogo na kidogo bado zipo, kwa maana kwamba hii imekuwa changamoto kwa abiria.
Barabara imefunga, watu wana shida mbalimbali, kuna wenye mizigo, kuna wanaoumwa, mabasi yanatembea. Kwa hiyo tulikuwa tunashauri serikali tusaidie, hasa wananchi wa Kilindi.
Hata hivyo, meneja wa TANROADS mkoa wa Tanga amesema juhudi za kukarabati maeneo korofi kwenye barabara hiyo ya Handeni Kilindi zinaendelea.
Maeneo ambayo kwa sasa hivi ni maeneo ya Kilindi yanapata mvua nyingi sana. Kwa hiyo utakuta baadhi ya barabara vile vile zinakatika. Kwa hiyo yale maeneo korofi yote sasa hivi ndio kazi zetu, tunarudishia, tunapambana, tunarudishia ili magari yaweze kupita.
Hata hivyo, adha hiyo imesababisha kupanda kwa bidhaa wilayani hapa ikiwemo sukari, hali iliyolalamikiwa na baadhi ya wananchi hasa kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo wananchi hao wamedai kuwa inawalazimu kuweka chumvi kwenye uji wa kufuturu badala ya kutumia sukari.
Kila sukari tunanunua 4,000, ngano tunanunua 1,500. Bidhaa ndio zinatusumbua tu.
Unafikiri nini kingefanyika pengine?
Nafikiri barabara zitengenezwe, wakandarasi wazidi kuongezwa, barabara zitengenezwe ziwe vizuri, tupate vitu kwa bei rahisi.
Kupanda kwa sukari kunatuathiri sana, kwa sababu tayari anayefunga anategemea apate sukari aweke kwenye uji, anywe chai usiku. Sasa ile inatuathiri sana, kwa sababu vitu vingi vinatumika kwa ajili ya sukari pia.